Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike ndizi kuku, karibu sana. Hapo nina kuku ambaye nimemsafisha vizuri na kisha na marineti kwa chumvi, tumeric ama manjano robo kijiko, paprika kidogo kwa sababu paprika ni pilipili, giligilani ya unga ama coriander powder, pilipili mtama ya unga, garam masala, tangawizi na kitunguu swaumu, na kisha nakamulia limao kidogo sana kwa sababu kikamulia ringi ndizi zitakuwa chachu. Kwa hiyo kidogo tu kwa ajili ya kuku kupata ladha. Na hivi viungo vyote ni kwa ajili ya ladha nzuri kwa kuku, harufu nzuri, yani kukata shombo na muonekano. Nimechanganya vizuri, nimeweka pembeni kama dakika 15 hivi. Baada ya dakika 15 naenda kumweka kwenye sufuria ambayo nitaenda kupikia. Na kuku wangu mimi ni wa kienyeji, lakini unaweza kupika na kuku yoyote. Na huyu kuku nimeanza kumchemsha bila ya maji kwanza ili viungo viingie kwenye nyama ya kuku vizuri. Na nimemchemsha maji yalipokauka, sasa ndo naweka maji ya kumchemshia ili yaive. Kwa hapo nitampika mpaka atakapoiva vizuri. Kama hivi hapa alikuwa ameshaiva na maji yameshapungua sana, imebaki kidogo tu. Muda huu ndio naongeza ndizi zangu sasa, naweka ndizi. Kwa hiyo hapo ni kuku na ndizi, na hapa sasa ile supu supu iliyobaki itakuwa inanyonywa na ndizi hizi. Naweka pia kitunguu maji, karoti ya kusaga, karoti ya vipande vizima vizima, nyanya moja niliyosaga, nyanya kidogo tu, usiweke nyanya nyingi. Nimeweka pia njegere, hizo njegere ni mbichi, sijazichemsha, ni mbichi. Na nimeweka tomato paste robo kijiko hivi kwa ajili ya uzito wa rojo. Naweka maji na sijaweka chumvi kwa sababu tayari kuku ni marinate na chumvi, kwa hiyo nasubiri kwanza. Hapo nafunika mpaka ndizi zipikike ziive, njegere pia ziive kama hivyo. Mimi mpaka hapo ndizi zilikuwa zimeshaiva na njegere pia zimeshaiva. Kwa hiyo unaweza ukaokoa stage hii, lakini mimi bado naendelea. Na pia situmii mwiko kwenye kukoroga, na tikisa tikisa tu ili nisivuruge na nisivunje vunje ndizi zangu. Hapo nimeweka chumvi sasa. Na pia naweka pilipili hoho muda huu, naweka pilipili hoho huku mwishoni kwa sababu nataka nipate harufu yake pamoja na zenyewe zisiive sana. Nataka ziwe za kijani vile vile. Na hapa sasa naweka tui la nazi, tui zito la nazi hapo. Na pia kama kawaida na sikorogi na mwiko, natikisa tu sufuria yangu. Kama ndizi zako upo comfortable nazo kukoroga na mwiko, basi koroga tu. Ni hapo huu mwiko napitisha juu juu mpaka hapo ndizi zangu zilikuwa zipo tayari, ndizi kuku, na nilikwenda kuzipakua, zipo kama hivyo. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Ukisubscribe unapewa taarifa kila ninapoposti video. Basi ndizi zangu mimi zilikuwa kama hivi, zilikuwa tamu sana, ladha nzuri, kuku alikuwa mtamu sana kwa vile nimemarinate na vile viungo kwa ladha nzuri kama hivi. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.